Katika msimu huu Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilitoa utabiri wa mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli kwa kipindi cha kuanzia Oktoba hadi Disemba mwaka wa 2024 na mwelekeo wa mvua za msimu zitakazoanza wakati wote ule kuanzia mwezi huu wa Novemba 2024 hadi Aprili mwaka 2024. Kutokana na utabiri huo, msimu wa mvua za vuli unatarajiwa kutawaliwa na vipindi virefu vya ukavu na mtawanyiko wa mvua usioridhisha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kurudia hapa ili Watanzania waelewe kwamba msimu wa mvua za vuli unaotarajiwa utatawaliwa na vipindi virefu vya ukame na mtawanyiko wa mvua usioridhisha. Tathmini inaonyesha mvua za msimu zitakuwa na wastani hadi chini ya wastani na zinatarajiwa katika maeneo ya mikoa ya Kigoma, Tabora, Katavi, Rukwa, Songwe, Singida, Dodoma, kaskazini na mashariki mwa mkoa wa Lindi na kaskazini mwa mikoa ya Mbeya na Iringa. Mheshimiwa Naibu Spika, mvua za wastani hadi juu ya wastani zinatarajiwa katika mikoa ya Njombe, Ruvuma, Mtwara, maeneo ya kusini na magharibi mwa mkoa wa Lindi, kusini mwa mikoa ya Mbeya, Iringa na Morogoro. Na mvua nyingi zinatarajiwa katika kipindi cha nusu ya pili ya msimu ambacho ni Februari 2025 hadi Aprili 2025 ikilinganishwa na nusu ya kwanza ambacho ni Novemba 2024 hadi Januari 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, upo uwezekano wa kujitokeza vipindi vifupi vifupi vya mvua kubwa ambako pia kunaweza kuwa na mafuriko, upepo mkali na ongezeko la joto. Hali hiyo inaweza ikasababisha athari mbalimbali ikiwemo uharibifu wa miundombinu.
Waheshimiwa, Waheshimiwa, tuwe watulivu. Waheshimiwa, naomba utulivu ndani ya Bunge tusikize taarifa ya Waziri Mkuu.
Na nitumie fursa hii kuzielekeza kamati za maafa katika ngazi za kijiji, wilaya, mkoa na taifa kujipanga kikamilifu kukabiliana na changamoto za mvua endapo zitajitokeza. Nitoe rai kwa wakulima wote kutumia mvua hizo kulima mazao yanayoendana na upatikanaji wa mvua katika maeneo yao na kuzingatia ushauri na wataalamu wa kilimo. Na kwa upande mwingine, Watanzania wote tuendelee kujenga tabia ya kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa pamoja na kuzingatia maelekezo yanayotolewa na serikali ikiwemo kuhama kwenye maeneo hatarishi na kufanya shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo yaliyo salama.